Mheshimiwa Omar Kipanga, QS, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwanza nakushukuru sana kunikaribisha na kunipa fursa hii, na niseme tu mimi nahisi nina bahati sana kufanya kazi na wewe. Mimi bado nafukunyua makabrasha sana hapa wizarani, na sasa hivi wamenifungulia ka maktaba kwamba nisome, sijui anataka kunipa na mtihani kidogo. Kuanzia tumekubaliana tuweke vitabu vyote vinavyotumika kufundishia kwa kale ka ukumbi kangu pale. Wakati mwingine nitakuwa nakaa pale kuangalia vitabu tunavyotumia kufundishia sasa hivi viko wapi. Kwa kipindi hiki ambacho najaribu sana kupitia kila kitu, Mheshimiwa Kipanga umekuwa msaada mkubwa kwangu. Nilikuomba uende Mwanza, nikakuomba upitie Geita kuangalia chuo cha VETA. Sasa mimi hapa nilikuwa naangalia television na kuona uko Geita, kuja hivi kumbe umesharudi. Kwa huyu ni askari wa mwavuli, kasafiri usiku kuja hapa, hataki kupoteza muda katika kazi. Na kushukuru sana Mheshimiwa Omar Kipanga kwa uongozi wako na msaada mkubwa sana kwa wizara yetu. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Profesa Caroline Nombo, Kaimu Katibu Mkuu kwa leo, lakini Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, nashukuru sana kwa taarifa nzuri. Nilikuwa nakwambia wewe ni profesa kweli kweli, lakini wakati unavyosoma vizuri nikahisi hata ukienda TBC watakupa nafasi ya kusoma taarifa ya habari. Wanahabari, mabibi na mabwana, mimi kwa kweli nimefurahi sana kama naibu waziri alivyofurahi. Ya kwanza kupata fursa ya kukutana tu na kuwaona nyie ambao sasa hivi mnatusaidia kuendeleza elimu kwa kusimamia vyuo vyetu vya elimu hapa nchini. Ni siku ya furaha na naamini tutaendelea kukutana zaidi, tuzungumze, tushauriane, tujue namna ya kuimarisha zaidi elimu yetu. Nyie ndio wataalamu, ni nyie ndio mnasimamia hasa maandalizi ya walimu wa kufundisha hapa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa fursa hii, na ndio maana kwa kweli nilikuwa sijajua Mheshimiwa Kipanga kwamba umerudi. Umesafiri usiku, sasa itabidi niweke embargo. Tunakuhitaji sana, kwa hiyo nitakuzuia usiwe unasafiri usiku, lakini kwa leo nakushukuru sana. Kwa sababu hata ningejua upo ningependa nije mwenyewe kuja kuwaona hawa wakuu wa chuo, tuzidi kuzoeana na kufahamiana namna fulani vile vile mimi kuendelea kujitambulisha kwenye wizara. Asanteni sana na nawapongeza sana wote ambao wamehusika na maandalizi ya hafla hii muhimu. Tunataka tuitangaze kwa ajili ya kuonyesha nini serikali inataka kufanya kwa ajili ya kuendeleza elimu. Na kinachofanyika hapa ni kugawa hizi kompyuta, vitendea kazi ambavyo vinatokana na mradi wetu wa Teachers Education Support Project ambao unafadhiliwa na serikali ya Canada kupitia Global Affairs Canada. Kwa vile vile nawashukuru sana wananchi wa Canada, serikali ya Canada, na nilikuwa na fursa majuzi tu kukutana na balozi wa Canada hapa nchini na tulikuwa na mazungumzo marefu ya namna mbalimbali ya kuimarisha mahusiano yetu katika nyanja za elimu. Ni sehemu ya juhudi anazofanya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kujenga diplomasia, na sisi tunaogelea humo humo kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hiyo kwa ajili ya kunufaisha nchi yetu kielimu. Na kati ya vitu ambavyo tutaendelea kuzungumza na serikali ya Canada ni kuhakikisha kwamba mradi huu ambao utafikia tamati muda sio mrefu sana, tunaanza mazungumzo ya kuweka awamu nyingine ya mradi huu, na humo ndani tutapenda, na hili nimelizungumza na balozi, tuingize na vyuo vyetu vya ufundi. Tunataka tuanzishe utaratibu wa kuhakikisha kwamba wakufunzi wetu wanapata fursa ya kwenda Canada kidogo, kwenda kuangalia wenzetu wanafanya nini, lakini tualike na wakufunzi kutoka Canada kwenye staff exchange program waje kwetu, waangalie tunafundishaje, wachukue na vipindi kidogo na watatushauri ili tuweze kujenga zaidi uimara wa elimu yetu. Kwa hiyo natumaini waratibu mlioko hapa, mazungumzo yaende kuongeza awamu ya pili, lakini pili tuingize vyuo vyetu vya ufundi, na katika yote tutakayofanya tutengeneze framework ya kupata staff exchange program. Tuhakikishe kwamba wataalamu kutoka Canada wanakuja, wanakaa kwenye vyuo vyetu labda miezi 6, mwaka mmoja, wanashiriki kufundisha, alafu akiwa hapa watakuwa wanashauriana na wakufunzi wetu, na wakufunzi wetu wanapata fursa ya kwenda Canada Kama ni kufundisha vile vile na kuangalia wenzetu wanafanya nini, kwa sababu dunia hii haiwezi kujengwa katika maeneo ya elimu kama unajifungia na kuamini kwamba unafahamu kila kitu. Wenzetu wako mbali, wanatusaidia kwa sababu waliwekeza sana kwenye elimu, na katika sehemu mojawapo ambayo lazima tuende kwa kasi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda huko. Na kwa ujumla wake tunachokifanya hapa ni mwendelezo wa kuboresha elimu, juhudi kubwa inayofanywa na serikali. Sasa kuna mazungumzo, watu wote wanaamini swala ni mitaala tu. Ni kweli sasa hivi tumeanza jitihada kubwa za kupitia sera yetu ya elimu na vile vile kupitia mitaala yetu yote kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu yetu, lakini vile vile tunaifanya iweze kumwandaa. Kwa mfano, kama mwanafunzi anasoma Mafia kwa Mheshimiwa Kipanga, ile elimu ya kawaida ya hisabati na kadhalika ipo, lakini na uvuvi uingie humo kumwandaa mwanafunzi mazingira ya pale anaposoma. Kwa swala la kumalizia sera yetu, mapitio sera yetu tunayo 2014 ni kupitia na kufanya maamuzi. Serikali itafanya maamuzi. Sera ya 2014 inasema elimu ya msingi itakuwa miaka 6, lakini elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Ina maana kila mtoto tukipitia hiyo mitaala tukabaki nayo kama ilivyo 2014, maana yake kwamba mwanafunzi lazima akae miaka 10 wakati anasoma. Na ndio maana swala la kupitia mitaala na kupitia sera haviwezi kutenganishwa. Lazima tupitie mitaala kwa kupitia sera. Sasa kazi inayofanyika, tunaandaa mitaala ambayo tunaweza tukaenda nayo miaka 7 na mitaala ambayo tunaweza tukaenda nayo miaka 10. Ni kazi ya ziada kidogo, lakini tunaifanya na tunajua muda sio mrefu taomba sasa maamuzi makubwa yafanyike, tujue tunakwenda kwa. Lakini swala la ubora wa elimu sio la mitaala peke yake. Mitaala ni muhimu sana, lakini sio peke yake. Swala la kuwa na walimu na wakufunzi ni swala muhimu. Unaweza kuwa na mitaala mizuri, walimu hawatoshi, haisaidii. Hata hivyo tunavyoona wanafunzi wanaosoma shule binafsi na shule za serikali, performance yao inatofautiana. Na sasa hivi tunafanya utafiti sehemu moja wapo, ukiangalia pupils teachers ratio ni tofauti na ukiangalia performance ya wanafunzi kwa mikoa. Na sasa hivi tunafanya kazi, tunaingia kwenye shule, utaona shule yenye walimu wachache kulinganisha na idadi ya wanafunzi inafanya vibaya zaidi kuliko shule yenye walimu wengi kulinganisha na idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo kuna swala la mitaala, kuna swala la kuandaa walimu vizuri na kuwa na idadi ya walimu wa kutosha. Kwenye hilo tutafanya kazi na TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunagawa walimu kwa haki. Mijini sasa hivi kuna walimu wengi kwa sababu nyingi, lakini hatuwezi kuwa na sehemu ambazo walimu hawatoshi alafu tukadhani bado tukibadilisha mitaala itatusaidia. Lazima kuwepo na walimu wa kutosha kufanyia kazi ile mitaala, na taratibu za ufundishaji sasa hivi inahitaji walimu zaidi na darasa liwe dogo zaidi ili kuwashirikisha wanafunzi, kwa sababu mwelekeo ni kuhakikisha unafundisha mwanafunzi kwa kumshirikisha zaidi. Ni more interactive process na kuwapa assignment na kuwasikiliza. Maana yake ni kwamba huwezi kuwa na darasa kubwa mwalimu mmoja afu utarajie kweli utafundisha hivyo. Kwa mtaala unavyozidi kubadilisha, na in fact philosophy yetu ya ufundishaji iko hivyo, lakini utekelezaji wake unategemea sana kuwa na walimu. Na katika hilo hata kuandaa walimu wetu, namna tunavyoandaa ni swala muhimu. Kwa hiyo la kwanza nimesema mitaala ambayo lazima iwe ni zao la sera. Sera tunayo, lakini tunaipitia ili maamuzi yafanyike upya, kureaffirm kama sera tunabaki nayo kama ilivyokuwa 2014, na hili tutalifanya haraka sana, na maana yake ni kwamba na mitaala itabadilika na tutaangalia tunafanya nini. Tunaanza utekelezaji mara moja, itakuwa ni gharama kubwa sana, au tutakuwa na phasing in kuhakikisha kwamba tunaanza taratibu kuhakikisha kwamba tunafikia pale tunapotaka na tuende hivyo. Lakini kama anavyosema, hili swala litakuwa shirikishi. Hatutaki kuwa na mabadiliko mabadiliko kwenye elimu ambayo ni ad hoc. It must be well thought through ili mitaala iwe vizuri, na tutakuwa na mkutano mkubwa wa wadau wa elimu kujadili hilo, na tutawashirikisha na tutatangaza na kadhalika. Kwa la kwanza mitaala ambayo ni zao la sera, lakini pili kuandaa walimu na wakufunzi kwa namna ambayo wanaweza kutusaidia kuongeza ubora wa elimu, na tatu ni miundombinu na vitendea kazi vya walimu, ikiwa ni pamoja na vitabu, Vya kiada, vya ziada, kwa na maktaba iliyosheheni vitabu. Na ni kweli kwenye ofisi yangu pale nimwambia niletee vitabu vyote vinavyotumika kufundisha, vyote kuanzia preschool kwenda vyote. Ukiingia pale ofisini kwangu kwenye ukumbi, nimwambia waniwekee vyote vinavyotumika sasa hivi. Nitakuwa na peruzi, alafu wanionyeshe vitabu vilikuwa vinatumika wakati tunaishia standard 4, darasa la 4. Tunavyoishia darasa la 4 wakati ule tukiwa na middle school, waniwekee pale. Alafu tuangalie kila mabadiliko tuliyofanya, tumebadilishaje vitabu vyetu, na mimi niweze kuviona. Alafu tutakuwa tunashauriana tuone, je, vitabu tunavyotumia pamoja na kwamba vina uelewa, vimetengenezwa kwa namna gani kuweza kumjengea udadisi mwanafunzi kusoma. Tulikuwa na vitabu vya Mulicheka, Wagagagigikoko, watu wanapenda kusoma kwa sababu ni historia tu, ni riwaya nzuri, ni vichekesho na kadhalika. Kwa hiyo tunakwenda. Kwa hiyo vitendea kazi ni muhimu. Vitabu kwa walimu, vitabu kwa wanafunzi, TEHAMA kama tulivyosema. Kwa hiyo miundombinu na vitendea kazi, na hili lazima tumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu, na imesemwa vizuri sana hata bungeni juzi, hizi fedha za ahueni ya uviko nchi nyingi zimechukua, sisi tumechukua trilioni 1.3. Sasa hoja iliyojengwa na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, angalieni, kwa sababu kupambana na uviko kunahitaji social distancing, eh? Kwa hiyo mashuleni kuwe na social distancing. Kwa hiyo tujenge miundombinu mingi, madarasa, ili wanafunzi wasikae karibu karibu. Hapo tumepambana na uviko, lakini tumeacha alama ya kudumu katika miundombinu ya shule zetu. Tumpongeze sana rais wetu. Na humo ndani vyuo vya elimu vinafaidi. Tuna kiasi gani kwenye vyuo vya elimu?
Bilioni 5 na milioni 440.
Exactly. Hizo na zenyewe zitakuja huko kwa utaratibu huo. Kwa hiyo ni kweli zitapambana na uviko kwa kutoa space kubwa zaidi, lakini tumechagua na Mheshimiwa Rais amechagua kuweka miundombinu ambayo hili likiondoka na litaondoka tu, kawaida pandemic huwa yanaondoka baada ya muda, likiondoka sisi hiyo hela tunaiona katika yale ambayo tumeyafanya. Lakini sisi sote ambao tunagawa fedha lazima tujali kwamba miundombinu ni muhimu. Kwa hiyo tusisubiri tu fursa kama hizo, ni lazima kuhakikisha kwamba na bajeti zetu, na hasa kwenye halmashauri bajeti zetu zinaenda kwenye miundombinu, na wizarani kwetu sisi tutaendelea na ukarabati wa vyuo mbalimbali hapa nchini kwa maana hiyo hiyo, na ikiwemo ukamilishaji wa chuo cha Kabanga, ujenzi wa vyuo vipya vya Sumbawanga, Dakawa, Mhonda, Ngorongoro unaendelea. Aidha, ukarabati na ujenzi wa baadhi ya miundombinu katika vyuo vya Morogoro, Mpwapwa, Tukuyu, Kasulu, Butimba, Patandi nao unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwaka huu wa fedha 2021 2022. Hadi sasa wizara imetoa mafunzo ya matumizi ya TEHAMA katika kufundisha na kujifunzia kwa wakufunzi wote 2300 kutoka vyuo vya ualimu vya serikali ambavyo viko 35. Na kama nilivyosema, kwenye vyuo vyenu hivi hela zile za ahueni ya uviko na wenyewe zitakuja. Nimeambiwa tayari maombi yameshapelekwa hazina na tutatarajia usimamizi mkubwa ili tuende kwa kasi. Ndugu zangu, mtakumbuka kuwa wizara imekwisha gawa vifaa vya TEHAMA vile vile, ikiwa ni kompyuta za mezani yani desktop 1120, kompyuta za mkononi au kompyuta mpakato laptop 113 na projekta 186 hivi kwenye vyuo vyetu hivi vya ualimu. Vifaa hivi viligawiwa kwa vyuo vyote 35 vya ualimu. Hivyo vifaa vya leo ni nyongeza ili kukidhi mahitaji. Hii itasaidia kupunguza uwiano wa matumizi ya kompyuta kwa wanachuo kutoka wanachuo 28 kwa kompyuta moja kwenda wanachuo wawili kwa kompyuta moja. Hii ni hatua kubwa sana. Hii ni hatua kubwa sana. Huko mbele tunataka kila mwanachuo na kompyuta moja, lakini kutoka 28 kuangalia kompyuta moja kwa macho mpaka wawili kwenye kompyuta moja inatuhakikishia kwamba kweli ile elimu ambayo inatolewa, ukufunzi unaofanyika katika vyuo vyetu utamfikia mwanachuo vizuri na kumwandaa kwa ajili ya kwenda kutusaidia kufundisha vijana wetu. Kwa matumizi ya vifaa na mifumo hii ya TEHAMA iliyoboreshwa kwenda vizuri, inahitaji pia kuwepo kwa mitandao imara. Hivyo wizara itaviunganisha vyuo vyote vya ualimu Katika Mkongo wa Taifa ili kuhakikisha kuwa vyuo vinaweza kupata mtandao imara utakaowezesha wakufunzi na wanachuo kutumia ufundishaji na ujifunzaji kwa ufanisi. Kwa mwaka huu tunatarajia kuunganisha vyuo 15 vya ualimu katika Mkongo wa Taifa. Kazi ya kuunganisha vyuo hivyo inaanza leo tarehe 21 mwezi wa pili 2022 baada ya wizara kuwakabidhi wakandarasi wawili BM Telecommunication na Softnet Solution kazi hii ambayo sasa hivi wanaianza kwa hivyo vyuo 15. Na naibu waziri pamoja na vipaji vyake vingi ni mzuri sana kwenye kukagua ujenzi, kwa hiyo anatusaidia sana, na najua katika kutawanyika atakusaidia kwenda kuangalia nini kinaendelea katika shughuli hizi. Leo walimu wenzangu, maana mimi mwalimu jua mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka nilivyoenda kugombea ubunge. Leo walimu wenzangu mtapatiwa kompyuta za mezani na kompyuta mpakato. Mgao wa kompyuta hizi unazingatia uwiano kati ya wanachuo kama alivyosema na vifaa vilivyopo katika vyuo vyenu kwa sasa. Yaani utapata kulingana na mahitaji kwamba ulishapata kiasi gani. Jumla ya kompyuta 300 zitagawiwa leo kwa vyuo 13. Vyuo vinne vitapata kompyuta 30 na vyuo 9 kompyuta 20. Aidha, vyuo vyote 35 vitapatiwa kompyuta mpakato moja kwa ajili ya kusaidia idara zenu vyuoni. Kompyuta hizi zimenunuliwa kwa gharama kubwa, hivyo kila mkuu wa chuo na wakufunzi wote, tafadhali hakikisheni kuwa zinatumika kwa malengo ya kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji vyuoni. Najua vifaa hivi vinaweza vikawa abused vile vile. Tunaomba sana muongee na wakufunzi wote na wanachuo kwamba lengo letu ni kutumia kwa ajili ya kujifunza na kujiandaa kwa ajili ya kufundishia. Vyuo vyote vya ualimu vizingatie matumizi sahihi ya kompyuta hizi, ikiwemo kuhakikisha ziko katika mazingira yaliyo safi na salama kama ilivyo kanuni na taratibu za kutunza na kuhifadhi vyuo vya TEHAMA zilivyo. Kwa hiyo mimi nahitimisha kwa kuwatakia wakuu wetu wa vyuo mliosafiri kuja hapa kwa ajili ya zoezi hili, msafiri salama mkirudi vyuoni kwenu. Tutajitahidi sana kuwatembelea, kuwasikiliza, kusikiliza na maoni yenu, na mkiwa na maoni ya kutusaidia kuboresha hasa mitaala na shughuli nyingine za elimu, nyie ndio wataalamu, tafadhali msisite kutushirikisha.